Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, tahiyatan tayyibatan mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi ambacho kipo hewani katika muda huu, liannani uhibbuhu, na ndiyo maana nikawa ninampenda. Kwa hizi sababu ndio ikawa mimi ninampenda, namkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napenda kuzungumzia katika sehemu ya tabia, na hii sehemu itachukua vipindi kadhaa wa kadhaa kwa sababu ndio sehemu mama sana. Unaweza kumpenda mtu katika muonekano wake wa nje, lakini kawa na tabia mbaya. Lakini napenda kumzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika janibi ya khuluqi, janibi ya tabia yake. Kipindi kilichopita tulizungumzia upande wa tabia, lakini katika upande wa huruma, kutaamal na watoto, kutaamal na wagonjwa, kutaamal na wanyama, namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu ilivyokuwa tabia yake imekuwa imeenea kuonyesha huruma. Leo napenda kuzungumzia uadilifu, janibi ya adala. Kiumbe huyu mpaka mimi nikampenda, alikuwa mwadilifu wa kupitiliza alayhi salatu wassalam, ambayo leo kila watu wanavyoitwa, unavyoitwa mheshimiwa, unavyomuita kadha, lakini utakuta kuna janibi za dhulma zimemfinika kulia na kushoto. Lakini mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anaondoka duniani, hakuna mtu atakayesema alifanyiwa dhulma na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali mawqifi ya ajabu, mawqifi ya ajabu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anatoka kwenye vita vya Badri, amepata ushindi. Vita Badri ni vita ambao Waislamu walikuwa wachache, walikuwa na silaha chache, wanapigana. Allah akajalia Waislamu wakapata ushindi mkubwa na wakabeba mateka zaidi ya 70. Wanaingia nao Madina, wamewafunga kamba wasijekuwa wamekimbia, wakakimbia. Wanaingia nao watu wa Madina ambao wanawaona masahabi wanaingia na wale mateka, na wengine ilikuwa ni wanawake wa Makka ambao wanawajua wale ni mashujaa. Akaambia, yani vile ilikuwaje kuwaje yani? Kuna mmoja katika maansari, tumekuta vijizee hivi havijui vita, havijui chochote, tukavifunga kamba tu hivi. Mtume Mwenyezi Mungu fatabassama, akatabassam, thumma qala innahumul malaa, usishangae hao ni mashujaa. Mtume Mwenyezi Mungu anataka kuweka jambo la hata kama tumewashinda, akataka kuweka ule uadilifu, innahumul malaa, ni mashujaa, isipokuwa Allah akatuwezesha tukapata ushindi. Lakini usifanye kama ni vizee vina upara vya karibia kufa, la wallah. Allahu akbar. Mara nyingi halawatu dhafr, ule utamu wa kumshinda mtu unaweza ukamteremsha chini akawa hana maana yoyote, ukamfanya huyu mtu mwenyewe hana thamani yoyote. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu qala la innahumul malaa. Hii ni mawqifi ndogo katika mto wa uadilifu wa Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mara nyingi ukiwa juu unawezekana ukawa si mwadilifu katika kesi zinazokufikia, lakini angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, hadithu muttafaq alayhi, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, imra'atun makhzumiyya saraqat qilada, mwanamke wa Makhzum, kabila la Makhzum, ameiba, kaiba mkufu wa dhahabu. Kabila hili ni kabila kubwa lenye utukufu. Ikawa Makuraishi, ikawa ni aibu mwanamke huyu kutembea na mkono kipande kwa sababu ya kutekelezewa hukumu ya uibaji. Hukumu ya sheria ya Kiislamu, mwizi akatwe mkono, lakini kwa sharti ambazo wanawazuoni wamezitaja kwenye vitabu vya fiqh. Moja wapo kwamba kile ambacho kimeibwa kiwe kimefikia thamani fulani. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam analetewa, watu wanakaa bunge wanafikiria nani aende akamuombe Mtume wa Mwenyezi Mungu aondoshe hii hukumu kwa huyu mwanamke. Mwanamke kabila lake kubwa, itakuwa ni aibu kwenye kabila zima.
Bimaana kabila zima lilikuwa linatembea kichwa chini kwa sababu ya tukio la wizi. Kila anayepewa anaogopa kubeba mzigo huu. Mwisho akapewa Usama bin Zaid, ambaye Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa anampenda mno, anampenda sana, na ilikuwa akiitwa Ibn Hubbi Rasulillah, kijana anayependwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Usama anakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, nimekuja shafian, nimekuja mimi ni mwenye kukuomba, naomba huyu mwanamke ambaye ameiba umuondolee hukumu hii. Fataghayyara wajhu nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu uso wake ukambadilika. Thumma qala ya Usama, ya Usama, atashfa'u fi haddi min hududillah? Usama, unaondosha haddi katika haddi ya Mwenyezi Mungu? Ya Usama, atashfa'u fi haddi min hududillah, unataka kuondosha haddi ya Mwenyezi Mungu? Lau saraqat Fatima binti Muhammad. Usama, sio huyu, angeiba Fatima mwanangu, Fatima binti Muhammad angeiba, la qata'tu yadaha, ningemkata mkono. Allahu akbar, Allahu akbar ya Rasulullah, ma hadhi aladala, ni uadilifu wa aina gani huu? Acha huyu, lau saraqat Fatimatu bintu Muhammad, angeiba Fatima mwanangu bintu Muhammad, ningemkata mkono, nikamuondosha mkono wake. Acha kwamba alioiba ni mwanamke katika kabila Makhzum. Kwa hiyo walidhalika uhibbu. Dunia ilikuwa imejaa dhulma, dunia ilikuwa imekuwa ni ulimwengu wa mabavu, kama anavyosema Jaafar ibn Abi Talib, ayuha malik, kunna qauman jahiliya na'budu al-asnama wa na'kulu al-maita wa nusi'u al-jiwar wa nati al-fawahisha ma dhara minha ma batan wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-dha'if hatta atana rasulun na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafa. Jaafar ibn Abi Talib akiwa mbele ya Najashi akizungumzia sifa za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye walidhalika uhibbu. Ewe mfalme, tulikuwa tunaabudu masanamu na ilikuwa tunafanya machafu, tunakata udugu, mwenye nguvu anakula haki ya mnyonge. Tulibaki hivyo mpaka akatujia Rasul. Tunamjua nasaba yake, tunamjua uaminifu wake, tunamjua namna gani anavyojichunga. Akatuambia haya ambayo tumeweza kuyataja. Kwa leo dunia ilikuwa imejaa kiza cha dhulma mpaka alipokuja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, bila shaka kiumbe ambaye unamjua uadilifu wake aliokuwa nao ni mpaka katika baadhi ya matukio ya ajabu. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam karibu na siku chache na kufa, wanaosema Mtume kabakisha siku 5, wanaosema Mtume kabakisha siku 3. Bimaana Mtume Mwenyezi Mungu ana kama kawiki kamoja hivi Mtume Mwenyezi Mungu aondoke duniani sallallahu alayhi wasallam. Alqalbu tahir, moyo ambao ni safi usio na vifundo na watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akapata kama vile afueni siku hiyo, akamwambia naomba niingie msikitini, naomba niingie msikitini nikaongee na masahabi zangu. Mtume Mwenyezi Mungu hawezi kusimama, akabebwa na watu wawili, mmoja wapo akiwa na Ali ibn Abi Talib na mwingine akisemekana alikuwa ni Zubair. Wakimbeba Mtume wa Mwenyezi Mungu wakimleta msikitini sallallahu alaihi wasallam. Mtume analetwa msikitini taratibu, huku katika mabega ya watu wawili anaingia, akasema nyinyi mna wasiwasi na kuondoka kwangu mimi, lakini amekaribia malakul mauti kunijia na mimi nitaitika, na kuombeni kila mtu ambaye mimi nilimpiga bila sababu, mgongo wangu hapa aje alipize, na mtu ambaye ananidai mali yake sija mpa, basi mali yangu ni hapa, aniambie ni kiasi gani apewe. Na mtu ambaye nilimvunjia heshima kabla sijafa alipize kisasi. Ndugu yangu mtazamaji, mwisho Wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitoa nafsi yake kisasi, alipizwe na watu walipize visasi vyao, ima kama ni kumpiga makofi, kama ni kumpiga mateke, kama ni kumpiga bakora, vile alivyowafanyia wakati ana nguvu. Asema nataka kuondoka nikiwa kifua changu kiko safi na kila mtu. Uridu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri, nataka niondoke kwenu na mimi kifua changu kiko safi, sina ugomvi na mtu. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi umepata uadilifu zaidi ya huu. Nani ambaye anaweza kufanya hivyo? Masahabi wakajifunika kwenye mashuka zao wakaanza kulia, wanalia, nani ambaye atajitokeza ende akamlipize Mtume wa Mwenyezi Mungu kisasi? Uhai ambao umejaa uadilifu, hakuna aliyejitokeza kwa uadilifu wake sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ikhwa, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anaingia Makka, inachukuliwa funguo, kisha funguo inatakiwa na mmoja katika masahabi. Funguo ilikuwa inamilikiwa na mtu si Muislamu, hajaingia kwenye Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu anaingia na funguo kwenye Al-Kaaba, kisha anairudisha kwa yule yule aliyompa, ambia funguo yako hii. Mtume ashaifungua Al-Kaaba, anamrudishia, ambia chukua, na hii funguo hii ni ya kwenu, khalidatan talida, itabaki kwenu milele na milele, hatoichukua isipokuwa dhalimu. Funguo ile inabaki mpaka leo, inahama kwa lile kabila. Kaikuta Mtume Mwenyezi Mungu akafungua, alipofungua inamshukia aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni amana mwarudishie wenyewe. Akatambua Mtume Mwenyezi Mungu amana ni funguo nimrudishie mwenyewe, akiwa Muislamu akiwa si Muislamu. Akafunga ule mlango wa Al-Kaaba, akamwambia funguo ya Mtume Mwenyezi Mungu nipe mimi, na ni masahabi vipenzi vyake, wengine ndugu zake, nipe mimi. Mtume asema hapana, chukua hii, itabaki kwenu khalidatan talida, hakuna atakayewapokonya isipokuwa dhalim. Ndugu yangu mtazamaji, tumeona maisha ya kiumbe huyu ambayo yamejaa uadilifu mpaka mwisho anaondoka duniani. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anatoa mwili wake uwe ni kisasi, heshima, mali, kupigwa. Sijaona uadilifu zaidi ya huu. Dumtum ala khairi, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.